Ni aje? Natumaini uko poa kabisa, ambayo unasikiliza kupitia 360 on Air. Yes, hujakosea kabisa. Kwa sehemu ambayo inaweza kukuondoa wewe sintofahamu za hapa na pale, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa kupitia 360 on Air. Updates mbalimbali utaweza kuzipata na kuweza kutokwa kabisa na sintofahamu ambazo unazipata kupitia taarifa zingine nyingi ambazo unazishika kwa siku. Yes, issue nzima bwana iko kwa mwanamuziki pia mfanyabiashara mkubwa kutokea Afrika Mashariki, nazungumzia Diamond Platnumz. Yes, Diamond Platnumz bwana, kuna rumors ambazo zinaendelea sana mtandaoni huko kumhusu yeye kwamba anatoka kimapenzi na mwanadada ambaye ameweza kucheza kama video vixen katika wimbo wake wa My Baby ambao umemshirikisha Chike kutokea kule nchini Nigeria. So kutokana na video ambazo zinasambaa za muda wa nyuma kabisa na zinaonekana kwamba ni za sasa hivi, basi yeye Diamond Platnumz bwana ameweza kukanusha na kuweza kusema hizo video si za kwake kabisa. Yes, kitu kimoja tu cha kufanya ndugu msikilizaji au mtazamaji, nenda ka subscribe channel yangu ya 360 on Air kwa ajili ya kuweza kuzipata vizuri kabisa hizi updates ambazo nazitoa hapa muda huu hapa. Yes, iko vipi bwana? Tunatambua kabisa ukubwa wa Diamond Platnumz katika game na kwa miaka mingi sana, takriban miaka 15 na zaidi, ameweza kufanya vizuri kabisa katika game ya Bongo Flava, pia hata katika biashara zingine kwa ujumla. Na leo tunamtazama kama kioo cha watu wengi au kioo cha jamii kubwa ya watu wa Afrika na kuweza kujifunza. Vijana wengi wanajifunza kupitia Diamond Platnumz kutokana na utendaji kazi wake kupitia music, kupitia stage play yake na biashara nyingine nyingi. Yes, mmiliki wa Wasafi TV Diamond Platnumz pia WCB Rebo ameweza kufunguka mazima baada ya kuona rumors zinaendelea na yeye zinaweza kumweka katika sehemu mbaya katika penzi lake au katika uhusiano wake, basi ameweza kutuweka sawa kabisa leo mapema kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameweza kuandika maneno kama ifuatavyo. Diamond amesema kwamba nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nimemueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana kabisa na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutuma clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha, japo hili lilishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Yes, Diamond Platnumz bwana ameweza kuandika waraka wake kama hivyo kuweza kujitetea kwa namna moja ama nyingine, lakini ukweli ni kwamba tofauti ya zile video na muonekano wake wa sasa Diamond na ni vitu viwili tofauti. So hii ni sababu pekee ambayo inaweza ikamuonyesha kwamba yule dada ni muongo, labda anaweza kutumia kiki na vitu vingine namna kama hiyo, kwa sababu penzi lao lilishakufa takriban miaka mingi sana huko nyuma. Yes, kama miaka miwili mitatu hivi, na yeye tena hajihusishi naye mpaka kufikia sasa. Lakini kwa nini bado zinaendelea rumors kwamba yeye yuko katika mahusiano na bana? Kama tulivyoweza kuona kwamba hii issue imeweza kuweka uwalaki ni mkubwa sana kwa mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kuweza kugombana na Diamond Platnumz. Miezi miwili nyuma hapo tumeona Zuchu alifuta mpaka kwenye biography yake ya Instagram kwamba yeye sio msanii tena wa WCB, hayuko chini ya Diamond Platnumz. Hii yote ni kutokana na hasira ambazo amezipata kutokana na kuona zile videos na kuweza kutambua kwamba ni wakati wa sasa bila kuweza kuchunguza vizuri, na baada ya kufanyiwa uchunguzi kwamba si yeye Diamond Platnumz ambaye ameweza kufanya hiko kitendo, na kama hapo awali walivyoongea kwamba hizi ni video za muda mrefu sana, takriban kama miaka miwili nyuma. Kwa hiyo baada ya watu wengi pia kuweza kuweka sawa hili na kuweza kutetea kwa namna moja ama nyingine, Zuchu akaweza kukunjua moyo wake na kuweza kumsamehe Diamond Platnumz, na mpaka muda wa mwisho kabisa tuliweza kumuona katika harusi ya Jux na mwenzake Prince pale Katika mwezi wa pili ambapo imeweza kufanyika jijini Dar es Salaam. Tumeweza kuwaona wote kwa pamoja wakiwa wanacheza pamoja na kuweza kuendeleza mambo mengine mengi sana. Yes bana, kwa taarifa nyingine nyingi basi usichoke kabisa kuweza kutufuata hapa kupitia 360 On Air, na ni vizuri sana ukaenda kusubscribe channel yangu hapo ya YouTube at 360 On Air, basi utakuwa umefanya vizuri na utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na issues zozote ambazo zinaendelea katika ulimwengu huu. Yes.